Mke wa mjomba, mapenzi yana nguvu, vita ya ndugu ankali kapenda, kisa mke wa mjomba.
We baba we, huna hata haya. Yaani mtu mzima kama wewe kudokoa jikoni, hiyo mboga ampikia nani? Si nimekupikia wewe mboga hiyo.
Niko
Ulikuwa unaonja nini? Hivyo wewe baba, kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini baba unakuwa huna adabu ya mtu mzima lakini hujielewi? Wewe mwanamume gani unakuwa hujielewi wewe?
naomba
Nakupe nani maji? Kufa kimya kimya. Wewe. Kufa tu mzee mzima.
Nimeenda.
Naye anapiga. Hebu kwanza nisikilize. Halo mwanangu. Halo baba.
Mama. Naam.
Marahaba mwanangu, kwema huko?
Kwema za wewe?
Ah, mimi nashukuru, mimi si jambo huko mwanangu.
Unaendeleaje?
Ah, sie salama, sijui huko.
Salama. Vipi kilimo huko, mvua?
Ah, kilimo tumelima sana lakini sasa ndo hivyo mvua hakuna bado.
No, kumbe kama huko tu.
Eh, jua kali sana.
Ila poleni sana.
Aya. Lete habari za huko baba.
Mama bana, kupigia simu mimi naona umri wangu unaenda.
Eh.
Kwa bana mimi nimeona bana mimi nioe.
Ah, unataka kuoa baba?
Mama mimi nataka kuoa.
Ah, nashukuru sana mwanangu. Ah, le, vipi huko ushampata mama?
Hamna mama, ndio maana nikakupigia simu ili tuyajenge, kama kuna uwezekano nitafutie tu mchumba huko kijijini, maana wachumba wa mjini huko hawana maana.
Eh. Ndiyo baba. Umepata baba. Kuna mzee fulani hivi anaitwa mzee Semboga hapa. Ana binti yake. Nitaenda kuongea naye na binti nimempenda sana mimi huyo.
Yupi yule binti yake mbona mwachaga anaitwa nani? Munira?
Eh, ndo huyo huyo.
Sasa atakuwa amekuwa eh?
Kakua sana kabinti kazuri kapole kametulia tu.
Basi sawa mama, nashukuru sana kusikia hivyo.
Mm.
Basi sawa mama, nitakutumia na kahela kidogo akusaidie siku mbili tatu hivi.
Haya, asante. Kwanza leo jambo la kuoa mwanangu nimeshukuru sana. Ah, umenifurahisha mtoto wewe. Ah, heri hiyo mwanangu, nashukuru, asante.
Haya mama.
Haya, kazi njema baba.
Haya, inshallah.
Haya mwanangu.
Munira. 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 Mbona nakuita kama unisikii vile, inakuwaje?
Nilikuwa na mawazo.
Sawa. Munira, ni siku ya tatu sasa. Kila nikikufuatilia naona unanipiga chenga. Vipi majibu yangu?
Siko tu nyumbani kama unavyojua. Baba yangu mstaarabu, wazazi wangu pia, na pia nimefunzwa kwetu. Kwa mimi nakuomba kama kweli unanipenda kwa dhati, leta kibarua uje unioe.
Uko serious kabisa nilete barua kwenu nije nikuoe, si ndio?
Hivi unavyoniangalia mimi na wewe tunaendana?
Munira, mimi nakupenda. Uko ndani ya moyo wangu. Kwa nini unaniambia hivyo tena?
Mimi ndoto yangu kubwa kuwa na mwanaume ambaye mwenye hela zake, alafu pili mwenye heshima zake. Sina ndoto ya kuolewa na mwanaume kijijini. Mimi na ndoto ya kuolewa na watu wa town.
Kwani Munira, mimi hapa nilipo nina kasoro gani? Maana sioni kasoro lolote ambalo uko nalo.
Mimi mwenzako nakupenda. Naomba basi unielewe.
Na mimi ndo kama nilivyokuambia, mimi nampenda na ndoto ya kuwa na mwanaume huko kijijini, sina ndoto ya kuwa na wewe. Na wala sikupendi.
Munira, nielewe basi please. Mimi nakupenda mwenzio. Sijaona katika kijiji hichi mwanamke zaidi yako wewe. Mbona unashindwa kunielewa?
Rama, mimi nimeshakwambia kwamba sikupendi.
Munira, kwani mimi nina kasoro gani hapa?
Kwanza unanichosha mimi kuna zangu kuchota maji. Niache niondoke zangu, nachelewa nyumbani.
Munira please. Munira una...
Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma, hasa ukipenda usoni kama mgongoni.
Ila nitakupata tu. Maana umeteka sana hisia zangu.
Yanauma, hasa ukipenda.
Mama Munira, mimi nimekuja kwako.
Karibu dada.
Ujio huu wa heri sio wa shari.
Karibu.
Mwanangu wa mjini si unamjua yule?
Namjua udugu.
Ndio maana nimekuja hapa. Mguu huu mpaka kufika hapa. Mwanangu anataka kuoa. Na hapa kwako ndo nimeliona ua hilo. Kwa hiyo nimekuja kukwambia mzazi mwenzangu ili nikusikilize.
Anataka kumuoa mwanangu.
Basi ndio hivyo ndugu yangu, wala usifurahi sana. Tutafurahi siku hiyo jambo likishatimia.
Dada, Likishakaa uwanjani.
Mbona kutaroga?
Dada we.
Watatujua sisi hapa kama kina nani.
Hatari shoga yangu. Nipe kaifa udugu we.
Basi ndio hivyo ndugu yangu.
Haya, nipe ubuyu shoga yangu tena.
Ubuyu ndio huo shoga yangu, usifurahi sana. Ila siku hiyo ya ndoa ndo atatujua kama sie kina nani.
Sawa sawa ndugu wangu.
Kwa hiyo mpe taarifa na baba.
Jambo likifika kwangu shoga yangu, huyo baba anatulia hapa.
Haki ya Mungu.
Upo? Hilo limepita.
Kwa hiyo utamwambia na
huyo mzee nitamwambia shoga yangu. Lakini nilisema limeshapita shoga yangu.
Ai ndugu.
Rama, samahani nimekusimamisha hapa. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani?
Rama, hicho kitu ninachotaka kukwambia, naomba unisamee, ila naomba pia unielewe na pia usinifikirie vibaya. Kiukweli mimi nakupenda na ninakuhitaji katika moyo wangu, ninakuhitaji katika maisha yangu. Rama, kiukweli mimi nakupenda, naomba uwe baba watoto wangu, uwe wa maisha yangu, uwe wangu peke yangu, naomba nielewe. Please, nakuomba Rama, usinifikirie vibaya.
Yaani umenisimamisha hapa kwa kuongea upuuzi wako.
Ndio maana nimekuomba, naomba nisamehe.
Yaani wewe hujui kwamba mimi nampenda shoga yako?
Najua, na pia ndio maana nikakwambia hivyo, mimi nakupenda wewe.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nina moyo huu mmoja tu. Huo moyo mmoja unampenda shoga yako. Nadhani unanielewa.
Rama, nielewe, mimi nakupenda.
Hebu niachie kwanza. Niachie. Hebu niachie kwanza. Sikia nikwambie. Siku nyingine ukinikuta mimi natembea njiani, ukinisimamisha, ukiongea upuuzi wako huo, utaniona upande wangu wa pili.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma, hasa ukipenda. Mbona nachanganyikiwa, sielewi nini cha kufanya mimi, mapenzi yananichanganya. Mke wa mjomba, mke wa mjomba, nishampenda. Moyo, maumivu ya moyo nayopitia, naumia, naumia. Mke wa mjomba, mapenzi yana nguvu, vita ya ndugu ankali kapenda, kisa mke wa mjomba. Mke wa mjomba, achelewa, tuaminiana, tunatengana undugu, kisa mke wa mjomba. Oh. Ankari, ankari aelewi. Mke wa mjomba, Kang'ang'ania, hataki atakuachia na huyu.